الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف حفظه الله: والأئمة الكبار أئمة السلف، maimamu wale wakubwa, maimamu wa salaf, kalimami Ahmada wa ibn al-Madini وسفيان الثوري والبخاري والأوزاعي وغيرهم من أهل الخبر والأثر، na wengineo katika watu wa hadithi, wasunnati wanadhar, na watu wa sunna na watu wenye maono yao katika sheria. Wahumu sadatul a'lam, na hao ni mabwana watukufu. Wal a'immatul atqiyaul ulama, na maimamu wenye kumcha Allah maulama. Nuqilat anhumul aqida, imenukuliwa kwao aqida. Watanaqalaha talamidhatuhum, wamenukuu aqida hiyo wanafunzi wao. Wadawanuha ba'du, wakaiandika katika vitabu baada ya kuinukuu. ولقد صدق فيهم ما قاله الخطيب البغدادي رحمه الله في مقدمة كتابه شرف أصحاب الحديث الصفحة 23. Alisema kweli kwao aliyoyasema Al-Khatib al-Baghdadi, ni maneno ya kweli aliyoyasema Al-Khatib al-Baghdadi rahimahullah katika mwanzo wa kitabu chake Sharafu Ashabi al-Hadith. Faqad qala rahimahullah: وقد جعل الله تعالى أهله أركان الشريعة, Allah amewajalia watu wake kuwa ni nguzo za sheria. Wahadama bihim kulla bid'atin shani'a, na akaivunja kupitia kwao kila bid'a mbaya, kila uzushi mbaya akauvunja. Fahum umanaullahi min khaliqatihi, wao ni waaminifu wa Allah katika viumbe vyake hao maulama. Walwasita baina an-nabii sallallahu alayhi wasallam wa ummatihi, na wao ni wasita baina ya mtume sallallahu alayhi wasallam na umati wake. Walmujtahiduna fi hifdhi millati, na wao ndio wenye kujitahidi katika kuihifadhi mila na dini ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Anwaruhum zahira, nuru zao ni nzuri. Wa fadailuhum saira, fadla zao ni zenye kuendelea. Wa ayatuhum bahira, na aya zao alama zao ni nzuri. Wa madhahibuhum dhahira, na madhehebu yao yako dhahir. Wa hujajuhum qahira, na hoja zao ni qahira, ni zenye nguvu. Wa kullu fi'atin tatahayazu ila hawa tarji'u ilayhi, kila kikundi ambacho kinakaa mbali ila hawa, kinafuata hawa za nafsi yake, tarji'u ilayhi au tahtasinu ra'yan ta'kufu alayhi, ambacho kinarudi kwenye hawa hizo, au tahtasinu ra'yan, au kinaona uzuri nzuri rai yake, ta'kufu alayhi, na kudumu juu ya rai hiyo, siwa ashabi alhadithi, isipokuwa watu wa hadithi. Fa innal kitaba uddatuhum, kwani Qur'ani ndiyo silaha yao, wasunnata hujjatuhum, na hadithi ndiyo hoja yao, warasula fiatuhum, na mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo kiongozi wao, wa ilaihi nisbatuhum, na kwake wanajinasibisha. La yuarrijuna ala alahwa, hawategemei ahwa za nafsi zao, wala yaltafituna ila alara, wala hawazingatii maoni. Yuqbalu minhum ma rawau anir rasul, hukubaliwa kwao yale walioyapokea kutokana na mtume. Wa humul ma'mununa alayhi, na wao ni wenye kuaminiwa katika jambo hilo la mapokezi. Waludulu, na wao ni waadilifu. Hafadhatu din, wao ni wenye kuhifadhi dini. Wa khazanatuhu, na ni khazina ya dini hii. Wa awiyatul ilmi wa hamalatuhu, Wao ni vyombo vya ilmu na wenye kuibeba ilmu hii. Qala idha ikhtulifa fi hadithin kana ilayhim ar-ruju', pakikhtalifianwa katika hadithi usahihi wake na udhaifu wake, kana ilayhim ar-ruju', inakuwa kurejea, wanarejelewa wao maulama. Fama hakamu bihi fahuwa almaqbulu almasmu', wanayoihukumu kwamba ni sahihi, hiyo ndio yenye kukubaliwa na yenye kusikiliwa. Wa minhum, na ni katika wao, kullu alimin faqihin wa imamin rafi'in nabii, na katika wao kila mwana wa chuoni mwenye fiqhi na imam rafi'in mtukufu, nabihin mwenye ufahamu mkubwa, wazahidin fi qabila, na mwenye kuupa mgongo ukabila, wa makhsusin bifadila, na mwenye kuhusiwa kwa mambo bora, wa qari'in mutqinin, na msomaji mwenye kufanya vizuri usomaji wake, wa khatibi muhsinin, na khatibi mwenye kufanya vizuri katika khutba yake. Hao ndio hao maulamaa ambao wanarejelewa katika masala ya hadithi na masala ya dini. Wa humul jumhurul adhim, na wao ni kundi kubwa. Wasabiluhumus sabilul mustaqim, na njia yao ni njia iliyonyooka. Wa kullu mubtadi'in bi'tiqadihim yatadhaharu, na kila mzushi kwa itikadi yao anajidhihirisha na kujionesha. Wa ala al-ifsahi bighairi madhahibihim la yatajasaru, na kwa kubainisha isiyokuwa madhehebu yao, la yatajasaru, hawezi kufanya ujasiri. Kullu mubtadi'in bi'tiqadihim yatadhaharu wa ala al-ifsahi bighairi madhahibihim la yatajasaru, na kwa kubainisha isiyokuwa madhehebu ya maulama hao hawezi kufanya ujasiri. Man kadahum qasamahu Allah, mwenye kuwafanyia vitimbi maulama Allah subhanahu wa ta'ala humvunja mgongo wake. Wa man anadahum khadhalahu Allah, na mwenye kuwafanyia inadi maulama Allah humkosesha nusra. La yadhurruhum man khadhalahum, hawadhuru maulama mwenye kuwakosesha nusra. Wala yuflihu man i'tazalahum, wala hafaulu mwenye kuwatenga maulama. Almuhtatu lidinihi ila irshadihim faqir, mwenye kufanya ihtiyati kwa dini yake kwenye kuwaongoza maulama, mtu huyo ni fakir, ni muhitaji. Kila mtu anahitajia maulama na ilmu zao. Wa basaru nadhiri bisui ilayhim hasir, na macho ya mwenye kuwaangalia maulama kwa uovu, macho yake ni hasir, ni mwenye kujuta mtu huyo. Wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, na Allah ni muwezo, ni mwenye uwezo wa kuwanusuru maulama hao. Haulai hum ahlul hadith, hao ndio watu wa hadithi. Walisanu hali alwahidi minhum, mulimi wa hali ya mmoja katika wao, yakulu, husema, ha ana shari'un fi sharhi dini wa wasfi aqidati wa khafiyi hali. Fahamuni, mimi ninaanza katika kusherehesha na kubainisha dini yangu, wa wasfi aqidati, na kuisifu aqida yangu, wa khafiyi hali, na yenye kujificha katika hali yangu. Wa ajhadu fil bayani biqadri wus'i, natoa juhudi na jitahidi katika kuweka wazi, biqadri wus'i, kwa kiasi cha uwezo wangu, wa takhlisi luquli min aliqali, na kuitakasa akili, min aliqali, na kamba. Kamba inayofungiwa ngamia ndio inaitwa iqal. Kwa hiyo naitakasa akili yangu na kuifunga, yani mimi namtakasia Allah katika mambo yangu, katika kubainisha sheria, bila kuifunga akili yangu nikaitia katika masala ya dini. Fala tashab siwa sunni dina, usisuhubiane isipokuwa na mwanawachuoni wa sunna katika dini. Usisuhubiane na yoyote isipokuwa huyo mwana sunna Katika masala ya dini. Litahmada ma nasahtuka fil maali, ili usifiwe hayo niliyokunasihi katika maali, mwisho wake, mwisho wako uwe mzuri kwa haya niliyokunasihi. Wajanib kulla mubtadi'in tarahu, jiepushe na kaa mbali na kila mzushi utakayemuona. Fama in indahum ghairul muhali, fama in indahum ghairul muhali, hawana hao wazushi isipokuwa mambo yasiyowezekana ndiyo wanaoyafanya ya kuongezea katika dini. Wadaa araa ahli zaighi ra'san, na wacha kabisa maoni ya watu wapotevu. Wala taghrurka hadlatuka, wala taghrurka hadlaqatu rudhali, wala isikudhuru yale wanaoyadai mambo mabaya wanaoyadai yasikughuru hayo. Wadaa araa ahli zaighi ra'san, yawache kabisa maoni ya watu wa upotevu. Wala tagharurka hadlaqatu rudhali, wala isikughuru yale wanaoyadai walionayo ambayo ni mambo mabaya. Falaisa yadumu lilbid'i ra'yun, haidumu rai yoyote kwa mubtadi. Wa min aina almaqarru lidhirtihali, na wapi atatulizana mwenye safari ya kwenda kwa Allah. Falaisa yadumu lilbid'i ra'yun, haidumu rai yoyote kwa mtu mzushi. Wa min aina almaqarru lidhirtihali, na ya wapi yako wapi matulizano kwa mwenye safari. Matulizano ni ya kutulizana kwenye kitabu na sunna kwa ufahamu wa salafu hadhihi al-umma. Yuwafa hairan fi kulli halin waqad khalla tariqata al-i'tidali. Yuwafa yani yu'ta hairan, hali ya kuwa ni mwenye shaka, fi kulli halin, katika kila hali. Waqad khalla tariqata al-i'tidali, na huku ameiweka mbali njia ya i'tidali, njia ya kati na kati, baina al-ifrati wa baina al-jafa. Wayatruku daiman ra'yan li ra'yin wa minhu kadha sari'un fi intiqali. Wayatruku daiman, anawacha hali ya kuendelea, ra'yan li ra'yin, rai nyingine kwa rai nyingine. Wa minhu kadha sari'un fi intiqali, na pia yeye ni haraka kugura kuacha usawa kwenda katika batil. Wa minhu kadha sari'un fi intiqali, na kwake yeye ni haraka kugura kuacha kheri kwenda katika shari, kuacha haki kwenda katika batil. Wa umdatu ma yadinu bihi safahun fa ihdathun min abwabil jidali, na umda nguzo ya anaoyaabudu ni safahun, ni ujinga. Fa ihdathun min abwabil jidali, kuzusha mambo ni katika upande wa mijadala. Wa qawlu a'immati az-zayghi alladhi la yushabihuhu siwa ad-da'i al-udhali, maneno ya viongozi wa upotevu ambayo la yushabihuhu, hayafanani nayo, siwa ad-da'i al-udhali, isipokuwa maradhi makubwa. Qala was-salafu min as-sahaba ridwanullahi alayhim wa a'immati at-tabi'in wa tabi'ihim wa a'lami as-sunnah kanu ala hadi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Masahaba wema waliopita radhiyallahu anhum na maimamu wale wa tabi'in na walio wafuatia hao, wa a'lami sunna na maulama wa sunna, walikuwa katika muongozo wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasabiluhum sabilul mu'minin, na njia yao ni njia ya waumini masahaba. Wa atharuhum hiya sunna wat-tariqul mustaqim, athari zao ni sunna na njia iliyonyooka hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala al-Auza'i rahimahullah, alayka bi athari man salaf, alayka bi athari man salaf wa irrafadhaka an-nasu, jilazimishe kufuata athari za watu wema waliopita. Wa irrafadhaka an-nasu, hata watu wakikuacha, Hata watu wakikutupilia mbali, wewe jilazimishe kufuata athari za wema waliopita. Wa iyaka wa araa arrijali, tahadhari maoni ya watu, tahadhari kufuata maoni ya watu. Wa in zakharafuhu laka bilqaul, hata wakikupambia maoni hayo kwa maneno yao. Wa in zakharafuhu laka bilqaul, hata wakikupambia maoni hayo kwa maneno. Fa innal amra yanjali wa anta ala tariqin mustaqim, kwani jambo litafunuka litakuwa wazi na hali wewe uko katika njia iliyonyooka. Qala wa ahlu sunna yahtajuna bisunnati sahiha fil aqida, watu wa sunna wanatoa hoja kwa sunna, hadithi sahihi katika masala ya aqida. Katika masala ya aqida ahlu sunna wanafuata hadithi zilizo sahihi. Wala yufarriquna fi dhalik baina almutawatir wal ahad, wala hawafarikishe katika masala hayo ya aqida baina ya hadithi mutawatir na hadithi ahad. Hadithi mutawatir ni iliyopokewa na masahaba wengi, ahad ni hadithi iliyopokewa na mmoja katika masahaba kutoka kwa Mtume. Kwa ahlu sunna hawafarikishe baina almutawatir wal ahad, lakini wengineo katika watu wa bid'a wao wanasema hadithul ahad hizi hazitegemewi katika masala ya aqida wala katika masala ya sheria. Lakini ahlu sunna hawafarikishi baina almutawatir wal ahad, muhimu ziwe sahihi. Wama warada fi kutubihim min al ahadith allati fiha maqalun fala yuridunaha litta'sil, iliyokuja katika vitabu vyao katika hadithi ambazo zina maneno kwa maulamaa kwa sababu ya usahihi wake na udhaifu wake, zilizokuja katika vitabu vyao min al ahadithi allati fiha maqal, katika hadithi ambazo zina maneno pengine sio sahihi, ni dhaifu, ni kadha, fala yuridunaha litasil, hawazileti hadithi hizo kwa ajili ya asli ya kutolea dalili. Wa inna ma lilistinas, isipokuwa wanazileta hadithi hizo kwa ajili ya istinas, kufuata tu baadhi ya mambo ya kheri, si kwamba wanajengea asli na dini kwa sababu ya hadithi dhaifu. Kama annahum yuridunaha biasanidiha, kama wanavyozileta hadithi hizo pamoja na isnadi zake. Qala hafidhahu Allah, wa yatalakhasu manhaju salafi fil aqida fi hadhihi al-umur, yanafupishika manhaj na njia hii ya salaf katika upande wa aqida, yanadhibitika kwa mambo haya. Kifupi cha aqida, kifupi cha njia ya salaf katika upande wa aqida yanadhibitika katika mambo haya yafuatayo. Awalan, hasruhum masdar at-talaqi fi bab al-i'tiqadi fi kitabillahi wa sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kudhibiti asli ya mapokezi katika upande wa aqida, kudhibiti hivyo katika kitabu cha Allah na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hasruhum masdar at-talaqi fi bab al-i'tiqadi fi kitabillahi wa sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kudhibiti kwao asli ya kupokea sheria katika upande wa aqida, kupokea katika upande wa aqida, wanadhibiti hilo katika kitabu cha Allah Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika masala ya aqida inachukuliwa kutoka katika kitabu cha Allah Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, maa fahamihim linnususi fi dhawi fahmi salafi salih, pamoja na kufahamu kwao nususi za Qur'ani na hadithi katika mwangaza wa ufahamu wa watu wema waliopita. Fayatalaqauna alaqida min alkitabi wassunna, kwa hiyo wanachukua aqida kutoka katika Qur'ani na hadithi. Wayafahamuna alkitaba wassunna bifahmi salafi salih, na wanafahamu Qur'ani na hadithi kupitia ufahamu wa watu wema waliopita, mina sahaba, ambao ni masahaba, wa man tabi'ahum biihsan, na wenye kuwafuata masahaba kwa wema. Wa hadha qaidun muhimun jiddan, asema hii ni sharti muhimu sana.
Hii ni sharti muhimu sana kwamba wanachukua aqida ahlus sunna kutoka katika Qur'ani na hadithi, na wanafahamu hayo mawili, Qur'ani na hadithi, kupitia na kufuata ufahamu wa watu wema waliopita. Hii ni kaidi na ni sharti muhimu sana. Lianna alkulla yad'i alkitaba wassunna, watu wote wanadai kwamba wanafuata Qur'ani na hadithi, lakini walfariqu hahuna baina ahli sunnati wa ghairihim, chenye kupambanua, kipambanuzi hapa baina ya ahli sunna na wasiokuwa ahli sunna, annahum yaqulun alkitabu wassunna bifahmi salafi lumma. Ahli sunna wanasema Qur'ani na hadithi kwa ufahamu wa watu wema wa ummati huu. Ahlu sunna wao wanafuata na kufahamu Qur'ani na hadithi kupitia ufahamu wa watu wema wa ummati huu, mina sahaba, ambao ni masahaba, wa man tabi'ahum biihsan, na wenye kuwafuatia hao kwa wema. Hiki ndiyo kipambanuzi cha ahlu sunna sahihi, ahlu sunna wale wa sahihi na wengineo ambao wanadai tu kwamba wao ni ahlu sunna lakini kumbe sio ahlu sunna. Kwa hiki ndio kipambanuzi kikubwa. Utamjua vipi kwamba huu ni katika ahlu sunna sahihi? Hiki kipambanuzi hiki kwamba hawa ahlu sunna walio sahihi, walio sawa, wanafahamu Qur'ani na hadithi kupitia ufahamu wa hao watu wema waliopita ambao ni masahaba na tabi'in na atba'u tabi'in. Ama hawa wengine ambao ni mahisbi na mubtadia, hawa hawana sharti hii muhimu. Wao wanafahamu Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wao wa kihizbi hizbi na wa kibid'a bid'a, hawafuati ufahamu wa salafu salih ridwanullahi ta'ala alaihim ambao ndio wasawa. Ufahamu wao ndio ufahamu sawa kuliko ufahamu wa hawa khalaf waliokuja nyuma. قال شيخ الإسلام رحمه الله في مجموع الفتاوى المجلد الثالث صفحة 56 بعد المئة: أما الاعتقاد فلا يؤخذ عني، أما itikadi haichukuliwi kwangu. Sheikh al-Islam anasema itikadi ya Uislamu haichukuliwi kwangu, wala amman huwa akbaru minni, wala haichukuliwi kwa aliye mkubwa katika mimi, katika waliomtangulia, bali yukhadhu anillahi wa rasuli, bali jambo la itikadi linachukuliwa kutoka kwa Allah na mtume wake sallallahu alayhi wasallam, wama ajmaa alayhi salaful umma, na yale ambao wamewafikiana watu wema wa ummati huu ambao ni masahaba na tabi'in na atba'u tabi'in. Fama kana fil Qur'ani wajaba i'tiqaduhu, lililokuwa katika Qur'ani hilo ni lazima kuliitakidi. Fama kana fil Qur'ani wajaba i'tiqaduhu, lililopo katika Qur'ani lazima kuliitakidi. Wakadhalika ma thabata fil ahadithi sahiha, vile vile lililothubutu katika hadithi sahihi, mithlu sahihi al-Bukhari wa Muslim, iliyo hadithi zilizo katika sahihi al-Bukhari na Muslim. Aqida iliyothubutu katika vitabu hivi viwili ni lazima kuifuata. Wa amma al-kutubu, ama vitabu, fama katabtu ila ahadin kitaban ibtidaan ad'uuhu bihi ila shay'in min dhalik, walakinni katabtu ajwibatan ajabtu biha man sa'alani min ahli ad-diyar al-misriya wa ghayrihim. Ama vitabu, fama katabtu ila ahadin kitaban ibtidaan, sikumwandikia yoyote kitabu mwanzo, ad'uuhu bihi ila shay'in min dhalik, halafu namlingania kwa kitu chochote katika hivyo. Walakinni katabtu ajwibatan ajabtu biha man saalani, lakini mimi nimeandika majawabu ninayomjibu yule mwenye kuniomba, min ahli diyari almisriya wa ghairihim, katika miji ya Misri na mingineo. Wa kana qad balaghani annahu zuwira alayya kitabun ila al-amir Ruknuddin al-Jashankir, asema imenifikiria kwamba nimefanyiwa tazwir, nimefanyiwa ghush kitabu nilichomwandikia amir, barua niliyomwandikia amir Ruknuddin al-Jashankir ustadhi dari sultan, yatadhammanu dhikra aqidatin muharrafa, inayokusanya Kutajwa aqida iliyopotoshwa, walam a'lam bihaqiqatihi, sikujua uhakika wake. Lakin alimtu annahu makdhubun, lakini nikajua kwamba jambo hilo limezuliwa urongo baada ya kumwandikia, halafu kitabu kile kikabadilishwa, kikafanywa ghish kwamba nimebadilisha katika aqida hii ya salaf. Wakana yaridu alayya min Misra wa ghairiha man yasaluni an masaila fil i'tiqadi wa ghairihi, walikuwa wakija kwangu kutoka Misri na miji mingine wale wanaoniuliza kuhusu masala ya itikadi na mengineo, faujibuhu bilkitabi wassunna wama kana alayhi salaful umma, namjibu kupitia Qur'ani na hadithi na yale waliokuwa nayo watu wema wa ummati huu. Sheikhul Islam akifafanua jinsi alivyofanyiwa ghushi kwa kitabu alichomwandikia huyo Amir Ruknuddin Jashankir, alafu kikafanyiwa ghishi, kikabadilishwa ya aqida, halafu akazuliwa yeye kwamba ndiye mwenye aqida hiyo mbaya. Qala famasdaru talaqi fi al-i'tiqadi mahsurun 'inda ahli sunna fil wahyayn al-ma'sumayn al-kitabi was-sunna. Kwa hiyo masdar na nguzo ya kupokea katika masala ya aqida, nguzo hiyo imedhibitiwa kwa ahlus sunnati wal jamaa kwa wahi mbili ambazo ni maasumaini, wahi mbili ambazo hazina makosa, hazikosei. Ni zipi? Alkitabi, Qur'ani wa sunna na hadithi za Mtume sallam. Aqida ya ahli sunna imechukuliwa kutokana na kitabu Qur'ani na hadithi, wa fima ajma'a alayhi salaful umma, na katika yale ambayo wamewafikiana watu wema wa ummati huu. Lianna alaqidata tawqifiyya, sababu masala ya aqida ni tawqifia, yameshawekwa. La madkhala liluquli fiha, hakuna njia ya akili kutia katika masala ya aqida. Mtu hawezi akatia akili yake katika masala ya aqida, kama vile ibadat, kama vile ibadat zilivyowekwa sala tano, huwezi ukatia akili yako ukaongezea au ukapunguza katika sala tano. Na ndiyo masala ya aqida ni hivyo hivyo, tawqifia, yameshawekwa. Hana haki mtu kutia akili yake katika masala ya aqida. Wa innama tutalaqa min alwahyi almasum, masala ya aqida huchukuliwa kutoka katika wahyi huu maasum uliohifadhiwa na makosa, ambao ni nini? Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, zote hizo ndio alwahyan. Wa mabnaha ala taslimi walittiba, mabnaha imejengewa hiyo masala la aqida kwa kujisalimisha na kufuata, kwa kujisalimisha na kufuata. At-taslimu lillahi azza wa jalla, kujisalimisha kwa Allah azza wa jalla, walittibai lirrasuli sallallahu alaihi wasallam, na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mabna hadha al-aqida, asli na nguzo kubwa ya aqida hii ni kujisalimisha kwa Allah azza wa jalla na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama alivyosema al-Imam Az-Zuhri, min Allahi ar-risala wa ala ar-rasuli al-balagh wa alayna at-taslim. Wallahu a'lam.